Mwalimu.
Hivi ndugu yangu.
Sema.
Ah, nashukuru Mungu.
Nakuona.
Nipo bwana.
Leo hujaingia ofisini?
Ah, leo sijaingia ofisini kwa sababu kulikuwa kuna mambo fulani sijaweka vizuri.
Eh. Ndio.
Ikabidi nitoe taarifa kwa mkuu wangu.
Eh.
Yes, nisiingie leo. Ndio maana nataka nilisolve hili swala kwa wakati ili kesho au kesho kutwa nirudi tena ofisini, si unajua?
Ah, eh, ofisini. Ah, ni watu muhimu sana. Ni watu muhimu sana. Unajua hii nchi kama sio mwalimu hakuna kinachofanyika. Na ndio maana hata sasa hivi tunalia sana na nyinyi.
Yeah.
Nyinyi walimu mnatakiwa sasa ile 25% muiongeze. Mchukue 50% ama ile 75 ya wazazi muichukue nyinyi, kwa sababu nyinyi ujue muda mwingi ndio mnakuwa na wanafunzi.
Kweli kabisa.
Muda mchache wazazi ndio wako na wanafunzi. Kwa hiyo ukimwachia mzazi 75%, mwalimu ukachukua 25%, ule mtoto atakengeuka tu.
Hiyo ni kweli na sasa hivi unajua sasa hivi watoto wengi wamebadilika kutokana na mfumo ulivyobadilika.
Eh, eh, eh.
Sasa hizi nafikia stage hata mtoto akikosea ukimchapa unawaza mara mbili mbili, naweza nikampiga mtoto akavimba. Unaona?
Nisikilize. Unajua hivyo vitu sisi kama wazazi, kwanza mimi nilivyolelewa mimi na ninavyomlea Alvin tofauti tofauti. Kwa nini nakwambia tofauti? Mtoto bila viboko hakui.
Kweli kabisa.
Yaani tusidanganyane, mtoto bila viboko hakui. Inategemea ni watu mmezaliwa kwenye familia gani, ila familia hizi zetu mama Nyamangia, mtoto lazima achapwe. Hawa watoto wetu sisi ye. Sasa unamkuta mtoto anaadapti vitu vya ajabu, kwa sababu umeona mitaani tulivyo. Mtaani tunaishi zigizaga, hapa eleweki.
Ni kweli.
Huyu anatukana, huyu anazungumza hiki, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja mwalimu, sisi tunakokaa hatuna mipango mingi. Nyumba imejengwa hapa, hapa kuna gesti, hapa kuna baa, hapa kuna dubu, hapa si kuna nini, kuna nini, za garanti.
Kweli.
Kwa mtoto anakuwa kwenye cycle ambayo anaona pale watu wacheza pool table wanatukana, pale watu wanaingia guest kufanya mapenzi.
Ni kweli, ni kweli.
Hawa kwa sababu zamani tulikuwa tunajua kabisa guest ni nyumba ya wageni.
Yes.
Na tulikuwa tunaamini hivyo, lakini siku hizi nyumba ya wageni wanaingia wenyeji.
Kweli.
Kwa hiyo unakaa unajua kabisa wale wameenda kule, hapana, sio ndugu, kuna jambo linaenda kuendelea. Sio, unanielewa? Ila ukweli kabisa walimu mna kazi kubwa, lakini sidhani kama thamani yenu inaonekana.
Unajua kwa nini thamani yetu haionekani? Thamani yetu haionekani kwa sababu kwanza walimu ni wito. Kwa hiyo hata ikitokea na nyanyasika kwenye ufundishaji wangu na kosa vitu fulani kwenye ufundishaji wangu, lakini mwisho wa siku kwa sababu mimi nimeumbwa kuwa mwalimu, basi hata nikiwa nyumbani nataka tu kucheza na watoto niwafundishe. Kwa mwisho
Sasa ndo hawa watu muhimu wanatakiwa wapewe kipaumbele. Unaenda kumpa gari mbunge, unaenda kumwacha mwalimu, we kweli? Mwalimu unaenda kumkopesha IST au Vitz, alafu mbunge unaenda kumpa V8 la nini yeye? La nini? Yaani mtu anaenda kwenye haya, mfano labda Bashe, waziri wa kilimo yule, si ndio? Haya, Bashe unampa V8 ya nini? Kwa nini usimpe Cruiser? Yaani kwa nini usimpe Defender yule aingie nayo polini huko kwenye project zake? Wewe unaenda kumpa V8 la kazi gani? Kuna watu wanatakiwa wabebwe kwenye nchi hii, sio wabunge. Yaani umeona hiyo kazi unasema ni wito, ingekuwa kwa wabunge. Yaani mbunge hakutakiwa apewe mshahara, mbunge hakutakiwa kupewa posho, mbunge alitakiwa awe kama mjumbe wa nyumba kumi kumi.
Lakini sasa ukizungumzia hivyo unatengeneza kwa sababu wale ni wakubwa, wale ni wakubwa.
Nani mkubwa? Mbunge kafundishwa na nani?
Sasa kwa hizo ni ngazi, lakini sasa yeye anakuwa
Nisikilize mimi. Unajua nyinyi huo uoga wenu ndo mnafanya tunaendelea kuwa malofa. Huo uoga huo. Kama kweli mnaamua mnajizatiti kabisa kusema jamani, tunataka 1 2 3 4, inawezekana. Kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kubadilisha taifa hili na yule ni mwalimu, we nani? We nani?
na sisi ndo tunasimamia uchaguzi sisi ndo, lakini
Sasa unaona jinsi ulivyokuwa muhimu.
sisi watu muhimu sana,
Haya, mnaamua sasa. Silabasi inasema hivi, nyinyi mnaamua kwenda hivi. Haya, hamtengenezi taifa la vichaa.
lazima
Sasa kumbe nyinyi ni watu muhimu, mnatakiwa muangaliwe kwa jicho la tatu.
sisi tunalea watoto asubuhi mpaka jioni, kwa hiyo
Yaani kuna muda mpaka nasema hivi, unajua walimu ni watu wa kuangaliwa.
sana.
Walimu ni nguzo ya nchi hii. Walimu wanapaswa kuangaliwa kwa macho yote, kwa sababu taifa liko mikononi mwa walimu.
Kweli kabisa.
Hey! Yaani mimi najisikia vibaya nikikuona hivi ndugu yangu, mpaka kuna muda akawa anasema au nikupe lile eneo kule ufungue tuition. Huo unaokota. Kwa sababu ngoja tusiongee masiara, tusiongee masiara. Unalipa 400,000, 350,000. Ah, usicheke. Usicheke.
Mshahara kaka ni mzuri kwa kiwango changu cha elimu, yani kwa kiasi chake.
Sio cha elimu, sema.
Hivyo hivyo tunapata.
Mimi ndo mtu naweza kukusaidia. Mimi ndo kimbilio lako. Unalipa 400,000, 350,000.
Kiukweli tunachukua hela ambayo inatukimu kiasi chake,
Hela kukimu ipi? Mtu mnaenda mpaka miezi 4, miezi 5 hamjalipa mishahara yenu, unaishi vipi? Kwa nini mnashindwa kuiba chaki? Mkaiba viti? Yaani ukiona mwajiri wako anakucheleweshea hela, iba. Mimi hakuna kitu kinachonikwaza. Wanajeshi hawacheleweshiwi hela. Polisi, polisi wananunua kulinda raia na mali zao, na unasikia nao wana madeni vile vile wanadai. Ila wanajeshi tarehe 15, tarehe 20 na ngapi wanapewa. Kwa nini walimu isiwe hivyo?
au ndo wakubwa wa nchi hii, umeona?
Mkubwa mwalimu. Kwa mbona kwa jamani? Mkubwa ni mwalimu, mwanajeshi kafundishwa na mwalimu. Mwanajeshi ana mwalimu wake yule mpaka anakuwa pale anaenda jeshini, ana mwalimu. Mwalimu ni mtu wa kumzingatia. Kwa nini walimu wanaachwa? Yaani kwa nini walimu wanaachwa? Wewe jiulize kitu kama hicho. Kwa nini walimu wanaachwa?
Sasa hapa ndugu yangu, mimi nilikuwa na shida moja. Sawa, ukiachana nayo
Mwalimu hajawahi kuishiwa shida.
ndio.
Msifanye hivyo bwana.
Kate sasa ndugu yangu.
Msifanye hivyo.
Wewe ndio nina shida moja.
Action.
Lakini ndugu yangu, mimi nilikuwa na shida moja.
Mwalimu hajawahi kuishiwa shida. Yaani hamna mwalimu yoyote asiyekuwa na shida hiyo, labda awe private.
Tukiachana na yote, kwa mimi ndugu,
Yote mimi siwezi kuyabeba, lazima uende na moja moja. Yote siwezi kuyabeba. Sababu najua hapo wewe utakuwa unadaiwa kwa Mangi, unadaiwa Dawasa, unadaiwa sijui kwenye mkaa, unadaiwa, kuna vitu vingi unadaiwa. Twende moja tu ambalo mimi naweza kulisolve basi.
naam. Kiukweli kuna mambo yangu hayajakaa vizuri.
Mengi, sio machache, mengi.
Ndo
Yaani ukiwa mwalimu huwezi vitu vyote vikanyoka. Unajua nyinyi sio kusema mzeekaji, mnazeeka. Ila hatuoni kawaida hivi, hatuoni. Nyinyi mnazeeka ndani. Hii biashara kusema oh, mwalimu anakufundisha 92 yuko vile vile, wanazeeka ndani.
basi ndo hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shida ndugu yangu. Kama mimi ni binadamu mwenzio, lakini nimekwama, lakini pia ni rafiki yako. Yes, kuna mambo yangu yalikaa vibaya, ndio maana nikashindwa hata kwenda ofisini. Kwa hiyo nikasema sasa nikienda kwa Nanga pale nikimwazima hata 100,000.
Nyingi bwana. Ni bosi mshahara wako. Nyingi hiyo. Laki nyingi bwana. Ticha Musa. Nyingi laki.
Sawa, basi wewe nisaidie hata 50,000.
Bado nyingi. 50 nyingi.
Kwa sababu mimi shida yangu kubwa ilikuwa ni laki. Ndio naweza nikamaliza changamoto.
Huwezi kumaliza, huwezi kumaliza.
Yaani at least
Huwezi Musa, huwezi kumaliza.
shida haziishi kaka. Shida haziishi kwamba hata nikipata mamilioni naweza.
Nisikilize, nisikilize. Nataka nikwambie kitu kimoja. Sawa, mimi ambacho naweza kufanya, sawa. Wewe njoo pale nakupa mchele kilo 3, mchele kilo 5, unga kilo 5 na maharage kilo 2. Hiyo mimi nakupa. Hela sikupi Musa. Unajua walimu wengi mna stress. Nakupa sasa hivi hela. Unaenda kunywa pombe, unaenda kumpa kimada wako. Nyinyi mna stress. Ila ukweli kabisa nawaambia kama serikali inatoa jicho, inawaangalia nyinyi. Kwanza kwenye nchi mlitakiwa mlipwe hela nyingi nyinyi na madaktari. Nyinyi na madaktari. Umeona madaktari walivyokuwa walevi. Unahisi ni akili zao zile. Mtu kasoma karibuni miaka 14, anazurura na mavitabu na nini na nini na nini na nini. Unakuja kumlipa 600,000. Alafu huyo mtu eti ndo ufungue moyo wa mtu aurudishie kwa 600,000. Kwa nini asitengeneze hospitali yake? Nyinyi walimu mnatakiwa ndo kachukue ndoo.
Chukue ndoo.
Kwa hiyo sasa hata 20,000
Na kuongeza na mafuta kula, kachukue ndoo. Hela siku. Kachukue ndoo.
Yani at least niwe tunatandao.
Na chumvi hizi pakiti mbili, kachukue ndoo, changamka.
Basi hata na 10,000. Ili mradi tu niwe hata na chochote kile mfukoni. Unajua mimi ni mtoto wa kiume. Kutembea hata 5,000 sina mfukoni.
Na kwa nini utembee na hela? Walimu watembee na hela, peni, makaratasi, basi na risiti. Basi. Alafu mbona wasanii wa jamani, wasanii wanakopeshwa hela nyingi, walimu? Kwa nini hamna mikopo? Au mikopo yenu nyewe ndio ya IST?
Hao wenzetu si wakubwa, wanakaa karibu na
Mkubwa mwalimu. Musa wewe kachukue ndoo lete. Nakuwekea mchele, lete ndoo.
Sawa. Hata iko Mungu atakusaidia pia. Ngoja nikachukue ndoo. Kaka. Samahani bwana. Wema.
Shwari.
Za uzima.
Uzima wangu mimi.
Ah, samahani nimekustua. Lakini mimi ni mtu mwema tu.
Wewe umemshtua nani?
Basi vile nilipokuwa nimekuja nimekustua.
Wewe unajua maana ya kushtua mtu? Mako simu umekuja umenishtua. Wewe na mimi nimeshtuka, yaani ukiniangalia mimi muoga. Wai! Umeona? Hiyo ndio unachukua kushtua mtu. Hapo ndio unatoa watu umemshtua eh.
Okay. Sasa umesikia nilikuwa na nani? Nilikuwa na jambo moja hivi. Nilikuwa na jambo moja hivi bwana. Unajua sisi binadamu.
Hilo jambo lako langu.
Ili jambo ni la umma kwa sababu ni umma, yani umma sio sisi, yani ni jamii, jamii yani kwa ujumla.
Uma. Pelekee uma. Wewe na nani? Jamii ipi?
Yani ni mimi, wewe, yule, yani kiufupi.
Mimi jamii yako.
Yani nikizungumzia jamii,
Usishike hivyo. Mimi sijui mikono yako umetoka kushika nini, eh?
nikizungumzia jamii nazungumzia watu wote.
Eh.
Yani kwamba hiki kitu ni kinahusu watu wote. Kwa sababu nikisema mimi mwenyewe tu nimejitolea. Sawa? Kwa sababu matatizo aliyemkuta ni binadamu kama mimi.
Kwa ni swala la kujitolea.
Ni swala la kujitolea.
Kama mtu hataki kujitolea,
Kwa vitu kama hivi mimi naonaga kujitolea inakuwaga ni muhimu sana.
Vitu gani?
Umeona, kwa sababu leo wewe, kesho yule, yani ni kwamba jamii ina mambo mengi yanayozunguka.
Vitu gani?
Sawa? Na katika jamii kuna matukio mengi yanayotokea.
Wewe mwanasiasa?
Hapana, mimi sio mwanasiasa ila tu
Unajipatizi la kuingia kwenye kampeni?
samani, lakini ndugu yangu. Mimi ni kijana mwenzio ambaye
Ukijana wapi bwana wewe kijana? Shida hizi watu wazima za kijana wapi? Shida hizi.
sawa. Sasa
Umekula?
mimi sijala, ndio maana nimejitolea kwenye hii kazi ili niweze kuhakikisha kwanza swala linakuwa sawa, alafu kula baadaye.
Wewe umejitolea kazi gani kwani?
Unapopata nguvu ya kupambania jambo kwa niaba ya jamii yako, hata kama ukiwa una njaa ya kawaida, basi pambania kwanza, alafu kula utakula.
Wewe hayo mambo unaachia JKT, Jeshi la Kujenga Taifa. Yaani kuna vitu vingine sisi tunakuwa kama wasaidizi tunao. Usalama wangu na mali zangu polisi. Kuhusu nchi inaendaje? JW. Ni jeshi la wananchi. Wale ndio wanalinda nchi na wananchi wake. Kujenga taifa JKT. Aya, mimi nishiriki nini hapa?
Kuna muda lazima utambue wewe mwenyewe pia ni mwanajeshi.
Hapana, wewe mimi sio mwanajeshi wewe.
Kwa sababu
Toka hapa. Usinichuze, toka, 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 toka.
tunavyosema jeshi la wananchi, mwananchi ni nani?
Toka bana. Toka hapa. Wewe ushakuna, vaa ile nguo. Vaa ile nguo.
Ndio maana nasema hivi, ili ujue kama wewe ni mwanajeshi itokee
Vaa ile nguo. Nimekwambia usinishike bana, mimi sijui unashika nini bana. Mbona unashindwa kuwa mstaarabu bana?
samani. Ili ujue kama wewe ni mwanajeshi itokee vita, ndio utajua kama wewe ni mwanajeshi au sio mwanajeshi. Sawa, ila kwa muda huu kuna watu ambao wamepata mafunzo ya kizalendo ndo wapo na wamevalishwa zile gwanda, wamefanya mafunzo yote, lakini itakapotokea changamoto, mbona
We baba. We baba, unataka kuzungumza nini? Mimi na haraka hivyo.
ngoja niende kwenye pointi moja kwa moja, sawa eh? Kwa sababu kokote wewe ndio ulifanya tufike. Mimi hapa ni mwananchi wa kawaida, lakini sasa nimeamua kulivaa hili jambo kwa sababu ni jambo ambalo la kijamii zaidi na linahusu sisi, kwa sababu leo yeye, kesho mimi, kesho kutwa inaweza ikawa hata wewe. Kuna ndugu yetu alipata changamoto, sawa ya msiba. Kwa hiyo mimi ni kama kijana ambaye namfahamu ule vizuri, Na nikapewa daftari hili niweze kupitisha mchango kwa kila mtu ambaye yupo karibu na mazingira haya, na hata kama haupo karibu na mazingira haya, unaweza ukawa mpita njia, unapita hapo, unajua matatizo yanaweza kukukuta popote. Unaweza ukasema mimi siwezi kumchangia mtu aliyefiwa Manzese, wewe ukatoka hapo ukaenda kugonga pikipiki pale kwa kusaidia wananchi wa pale. Kwa hiyo kusaidiana hakuangaliwi maeneo, hakuangaliwi upande, hakuangaliwi jinsia.
Jamaa kashazikwa bwana.
Huyu jamaa kashazikwa, sawa. Lakini sasa kutokana na misiba yetu sisi ya kimaskini, unaweza kukuta kuna watu walitoka mbali wamefika pale, wale watu wanashindwa kuondoka kwa sababu sasa hivi unajua, ndio maana wenzetu
Kwa mtu kwa mfano katoka huko mbali, nauli ndo mimi nitoe.
hapana, issue sio kutoa nauli, sawa.
Muhimu kuzika bana. Muhimu kuzika.
Kwenye kuzika, ukishasikia swala la msiba, msiba maana yake ni kwamba hata wale watu waliokaa pale wamekuja kutoka mbali kwenda pale kwenye msiba, wale wanatakiwa wale, kwa sababu ni bado wapo kwenye majonzi.
Ndo muhimu. Sasa nisikilize. Msiba utokee ili watu wale. Sawa. Msiba ibada. Ibada imeisha, Mungu ametukumbusha kwamba yeye yupo na kazi zake zinaendelea kuwepo, inatakiwa twende tukajihudumie.
Sasa hamna ibada isiyokuwa na sadaka, kwa sababu hata unapoenda
Sasa hizo ndo tamaa, ndo wale wale unajitokeza mtu anaitwa kiboko ya wachawi, kuna mwingine sio anaitwa nabii nani, au ndo wanga.
kwenye ibada unatakiwa ule pale kwenye ibada, kwa sababu ibada haiwezi kwenda bila sadaka.
Dogo, nisikilize, mimi mwenzo umesikia boni hiyo. Mimi nimezaliwa hapa. Yaani ingekuwa swala la msiba hiyo siku nyingine tungeenda tukazika, mimi mwenzo naweza kuchimba chimba hivi kufikia.
Sasa kumzika mtu maana sio kwenda kuchimba,
Mimi mwenzo siwezi kutoa hela yangu eti kaenda kumrudisha mtu wapi, sijui huko Songea, sijui wapi.
yaani sio kama unamrudisha, yaani wale walivyo pale wanakuendelea kukaa pale, kwamba kuna mahitaji madogo madogo, mafuta, unga, nini nini,
Hivyo vitu vya familia. Kwa familia ukiachana kwamba msiba usingetokea watu wasingekula.
wangekula, lakini sio kwa wingi wa watu waliofika pale, sababu wale
Wale watu umesikia, hao watu wanatakiwa wajue kwamba watu washamaliza kuzika, waondoke makwao. Wewe unakaaje kwa mtu siku zote mjini hapa, jiji la biashara hili? Nyie mnashindwa kuambia watu ukweli. Mwambieni mtu ukweli, jamani, hapa tumezika, mnatakiwa muondoke, hakuna tatu, hakuna Tanga. Mnaenda kusumbuana sumbuana na raia. Wewe nani anaweza kutoa hela sasa hivi akalishe kijiji kile? Mimi kwa nafikiri sijapita pale.
kuna sawa, kuna baadhi wameshatoa.
Kaka, hao waliotoa, labda nikwambie kitu kimoja.
Kuna
Hakuna sadaka mbaya kama ya kunungunika. Yaani hakuna sadaka mbaya kama ya kunungunika. Kwanza wewe mwenyewe mwizi. Wewe mwenyewe mwizi. Hapo unazulula, unajifanya unajitolea, lakini wewe mwenyewe uko kazini. Hapo utachukua wewe hela yako ya kula, uipe familia yako, utachukua wewe hela ya kula, utaenda kununua hata nini kidogo dogo hapo, hata chabuku, ushtue misuli, utasema umetembea sana juani. Mtu amefariki, amezikwa, ameisha.
Ikitokea nimefanya hivyo inakuwa sio kosa sana, kwa sababu kwanza muda mwingi sasa hizi ningetakiwa niwe natafuta kwenye kazi zangu, lakini sasa
Ndio umeingia kazini hapo, wewe una kazi bwana. Wewe ungekuwa na kazi ungeenda kwenye kujishughulisha. Mpaka umekubali kazi.
yani hapa nimejitoa,
Sio kujitoa. Wewe umeona kuna jambo lipo ndio maana unalishupalia. Yaani wewe kuna hela unaiona inapatikana kiwepesi ndio maana umeishupalia. Yaani wewe una tofauti na omba omba. Yaani wewe ulipo hapa wewe ni kilema eh. Yaani wewe mlemavu.
lakini hata kama ndio nachukua kidogo, tuseme labda kwa mfano nimezunguka, nimechukua labda shilingi 1000 nimekunywa maji, hiyo ni kosa?
Ehe. Kosa. Kosa.
Kwa sababu hata mtumishi atakula madhabahuni, wewe unakula sehemu hiyo.
Nakwambiaje? Sasa sikiliza, mimi mwenzio si tu hela zangu kibwegebwege, wala mimi hela kutumia kipuuzi siwezi, kwa sababu hela ngumu. Alafu mimi hela yangu imeunganika na nyama. Yaani mimi mpaka nikikupa hela yangu sio siri yani.
Unajua hata wewe siku moja utakufa.
Hey. Nazikwa. Yaani unakuhakikishia.
Umeona?
Hilo nakuhakikishia. Mimi mwenzi nikifa nge nazikwa, hilo nakuhakikishia.
Kuzikwa unazikwa, lakini
Sasa na mimi mwenzi nikizikwa hutasikia deni popote. Labda agombane ndugu tu, huyu atasema mwili wake mwili wake basi. Ila kuzikwa nazikwa mchana kweupe.
usipotoa sadaka kule shimoni unaweza kukuta nge, nyoka, udongo ule unakuja unakubana, unakukandamiza na utafungwa kama pipi huku na huku. Mimi nakwambia
Sikiliza, wenye kwao waondoke, msiba umeisha, hakuna mtu. Wale wengine wale wamekuja kutafuta maisha da. Msiba wametumia kama fursa, wamekuja kutafuta maisha da. Na kama unawatafuta misingi ya biashara sema, ndio nyinyi mnafuga wezi mjini hapa.
tafuta pepo baba. Yaani ukichangia unaweza ukaenda peponi. Kaka. Haya, wewe ni moto mali yako.